Jason nani
Tuache niendelee nimalize. Learn to be a good listener.
haya Haya, okay, pole.
Sasa mimi nikafanya nini? Nikapaste hapo, ikaletea Is Jason. So kuna ya Is Jason juu, kuna alafu polisi wa Buruburu akatukomentia, akatuandikia, angalieni vizuri, tofauti ni one.
Aha. Alijuaje?
Akasema tuangalie.
Which me
Unajua hiyo username yenye imetoka ni hiyo hapo juu. Nyako mute tu nieleze juu uko na kelele. Username yenye imetoka, unaona hiyo username yenye ni refu at equilibrium constant dot kc. Sasa polisi wa Buruburu anatuambia tofauti ni one huko. Ya polisi wa Buruburu iko na one, ya nani haina one kando ya It's Jason. Nikasema what a coincidence that you guys can have same username that is this long. Tukaenda kwa saa hiyo tulikuwa na a profile picture yenye ni tofauti. Do you know saa hiyo hiyo It's Jason ameenda akatoa picha yake, akatoa jina ya It's Jason, akaweka hii profile picture. Saa hiyo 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 tukiongea bado picha yake ilikuwa tukiongea and the name is Jason was there. Yours truly ame screenshot ako nayo. Saa hiyo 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 It's Jason akakimbia akabadilisha jina to these things. So unajua ukiwa huko kwa TikTok ukiguza hivi TikTok yake ikanileta mpaka kwa hii platform. Kunipeleka kuleta kwa hii platform, mimi kuguza hii inakaa hii bado ni Jason, hizi ni followers zake, ni kama inaweza kuwa backup account yake, I don't know. Kuguza hivi nikasema wacha niangalie comments. Kuangalia comments, kuna mtu anamwambia bless me too Jason. Unajua amebadilisha ile jina ili tujue hii ni kitu tofauti, ni mtu tofauti. Kumbe there is a comment yenye iliandikwa 2025, bless me too Jason. Saa hiyo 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 tukiongea hiyo hiyo saa Jason amekuja kubadilisha jina, amekuja kubadilisha profile picture, na pale penye tulikuwa iko kwa Equilibrium KC, nimeguza ikanileta hapa. So that is how I landed kwamba ni It's Jason hii. That is how nilijua ni yeye.
Oh, yeah, so abundance. It means hizo account ziko mbili, kuna one na two. That is why alikuwa anakuambia one, hii ingine haina one, ile ingine ndio iko na one, which means he is closely working with my family members and they are sharing these accounts because hii pseudo ni ya familia.
Eh,
Hata ni zile vitu huwa wanaandika kwa comment section yangu ni ya familia, ni familia familia, because they write my very personal information kwa comment section. Hata jana sijui nilikuwa napigana na Merilinda, polisi wa Buruburu alivaa boots na gloves and was writing everything because the way sijui ako after me vile anaenda kunimaliza. I'm like, huyu mtu nilimfanyianga nini? But this person is a family member. So kama Jason amesema ingine iko na one na ingine haina one, then it is a shared account with my family members, but I'm not part of it anyway.
So unaona, ingekuwa unaongea na watu wa kwenyu because we are told Jason rafiki ya Churchill. Unaelewa?
Ah, okay.
E, tunaambiwa hapa Jason rafiki ya Churchill. So ungekuwa unaongea
How did they know? Mumejuaje ni rafiki ya Churchill?
Comment section ndio inasema, mimi sijui.
Nani ako na evidence they are friends?
Comment section ndio wanasema, ndio walikuwa wanaandika is Jason rafiki. Maybe unajua unaweza kuwa rafiki na mtu, unaweza kuwa na rafiki na mtu Nyako, na ana wewe unampatia information kama hujui anazitumia mahali, unaona, innocently, unaona, kama hujui hata ndugu yako pengine.
Analipa apewe information.
Ndio maana nimesema if only the relatives can check kama huwa kuna mtu anaongeanga na Jason itakuwa sawa, because tell me how dakika hiyo tukisema huyu polisi wa Buruburu mbona ni Jason, is Jason ashaenda akatoa jina yake ya It's Jason na akabadilisha profile picture so that it confuse.
Type huko Ochot, Ochot inaleta Rose Diana.
Hebu type Ochot itakuletea Rose Diana.
Eh?
Eh, nimeenda nikatype huko Ochot. I didn't even know that that app can tell you jina ya mtu. Hebu enda utype, nimetype huko Ochot.
Hiyo ndio ya It's Jason. Hiyo ndio account ya It's Jason. Twende tu type tu pamoja.
Hebu type Ochot inaleta Rose Diana.
Ochot Ochot Ochot. Eh. Hivyo a type kamano.
Zote ndogo, small letters zote.
Kadiny ma. En Ochot mane?
Kwanza, huyo wa kwanza.
Huyu.
Huyo Ochot wa kwanza, eh, huyo. Inaleta nani?
Rosliana. But si ni username yake hata TikTok ama?
Sasa si hizo ni masudo.
I think hii alitumia to divert to watu. Unaona hii ni nini, hii pengine alitumia tu kuninio kuchezesa watu akili. But ile username ni refu.
Yeah, hiyo username I will say for sure it is somebody who is very close to my family and it smells like a family member. So mkiniambia Jason ni rafiki ya Churchill, it makes a lot of sense. A lot. But why would Jason want to harm me? Why would Jason want to harm me? Jason, sidhani kama tulikosana. I only remember when akina JB walienda wakamgoogle in the American system wakapata aliwahi ku sexually abuse mtoi na ako kwa list ya au watu wa kunini watoto kuguzaguza watoto. Other than that, I don't remember doing anything to him.
Ulisomanga barua yake wewe, unajua ukifanyia mtu vibaya ukumbuki. Ukumbuki ukisema aliandikia nani love letter akachekwa na watu.
Aliandikia Na si Lady pia ndiye alileta hizo mabarua tusome.
Aliandikia that lady.
Lady pia ndiye aliletanga hizo mabarua tusome, akiwaanika hata ukalianikwa. So maybe that could be the only reason he's after me. Other than that, mimi nilimsahau wingi. I don't even remember nilimkosea.
Nyako, unajua if someone was your gifter, maybe he gifted you big, alafu mkosane, do you know there's some kind of bitterness which comes with it?
Jason hakuwahi kunigift big. That's a lie.
Maybe to you it's not big. To you it's not big, lakini kwake ni big. Unajua mi naweza mimi
Remember, I am also a gifter. Remember.
Yeah, no, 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 no. Listen to me, Nyako. Listen to understand. Unajua wewe unaweza ona kwako si big because there are other people even who gifted you bigger or you've ever gifted big. Lakini kunaweza mtu anaweza kugift lions tatu na akuwe na bitterness nini, you know how people function. Ye kwake wewe labda unaona hiyo ni gift kidogo, ye kwake anaona huyu mama nilimgift lions tatu na amenitukana hivi. People react differently.
Yeah, that's true. Yeah, maybe hiyo ndio grudge amenishikia. Sasa nitasema nini? That was the only incident between me and him and that was it.
Nani alikuanga anagiftiana?
Hebu weka Ochot 10, unaambiwa uweke Ochot 10 iko na profile ya Menace.
Saizi they are gonna keep doing that stuff ndio watu wengine wakuwe trolls.
Hebu wekeni Ochot 10, nasikia iko na profile ya Menace. We ni kunoma.
Right now wanawaka wakibadilisha badilisha profile the way huyu polisi wa Buruburu I mean Jason amebadilisha.
Juu tumewakuta, juu tumeshawashika.
Yeah, so right now it's like setting up other people up for trolls that have nothing.
Eh.
Aki Mungu wangu si ui.
Sasa Ochot 10 ni gani?
Yaani na venye tulikuwa hapa Kierere tukiangalia ni pesa ngapi watu wanatengeneza.
Chochote si ndio hiyo.
Unaona ukisearch polisi wa Buruburu ilmili nipe hiyo notification. Unaona hiyo? No information about earnings whatever whatever hivyo.
And I think hiyo ndio alisearch.
Ebu press TikTok account.
I think hiyo ndio alisearch, ndio maana alikuwa na insist tumsearch.
Ngoja kidogo. Sasa weka pale pa TikTok kwa zile three dots, alafu ingie TikTok.
Akisema, did you search my main account?
Is that the same Ochot? No, that is not the same one.
No, that's not Ochot.
Wanasema uscroll chini, go back, uscroll chini. But I think by now Ochot is awake. Kwanza if they were working with police wa Buruburu, they're already awake and thinking things.
Ja, gleich, warte.
Kannst du
Ja, wir können schon laufen.
Wir sind hier schon seit 2 Wochen geladen.
Sahii watabadilisha kila kitu ili tukuwe convinced kwamba mtu anaweza tumia wrong identity. But the way Jason amekimbia kwa profile yake kutoa jina yake, it's alarming. Saa hiyo hiyo na tulikuwa na polisi wa Buruburu hapa, tulikuwa tu wachache tukisema, ai, mbona hizi vitu Yeah.
We were like 60 people.
Hebu niulize Nyako swali. Nyako, si explain ya watu ni mtu alikuwa amekuja kutengenezea TV. Unajua tulikuwa tunakuzuma mahali ule mwanamume alikuwa
No, huyu amekuja kunitengenezea CV, kuniupdate ya CV.
TV. Eh, sasa watu wanasema ati uko na boyfriend mpya na nilisikia ukiexplain.
CV, CV. Nine, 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 nine. Andreas, tell them what you come to do for me. You know English?
It was Andreas.
Andreas, yes.
Guys, he cannot speak English. He came to make my CV. CV ya kutafuta job online. I don't have knowledge of doing that. Na kuna knowledge. Ndiye alikamkudu. Hey, are you guys mad? Hajui English, angewa explainia. Yeah, my ex.
Oh my God.
Yeah, my ex.
Si ni ule mwenye ulisema alienda na tempo na six pack ya maji.
Eh, huyo.
Alo, kinyako wewe.
Huyo. Me, I forgive easily, guys. And I need this CV. I really need it. And he did it very well. Yeah, I can't do it. Sina knowledge.
Ola, ni mtu umewahi date nayo?
4 years ago. Kabla kabla pilot.
Lakini Nyako, Nyako hata Nyako si hiyo unaenda tu kwa job center wanakusaidia kutengeneza. Do you need Andreas?
Kesho niko na Tamin, kesho niko na Tamin na job center na nataka niende kama nishatengeneza tayari.
Ah.
Wanisaidie tu sasa kutafuta job.
Job yetu ya 50 ya 15 kwani uliacha ama ni hiyo ulipata accident?
Si nilipata accident the first day nikafukuzwa. Hii TikTok kuna wachawi.
Uligonga kitu
Ah, niliguara gari, niliguara.
ukiwa TikTok? Ulikuwa TikTok?
Mm-mm. Tulikuwa tunapiga story na watoto wa shule.